Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Happy Friday popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelenu sikio, na kama wewe ni mgeni please continue subscribing ili tuweze kusonga mbele kama team Kenyan Media, tuendelee kujengana. Wapenzi watazamaji, katika taifa letu la Kenya vituko ambavyo vinatendeka vinanishangaza, na vituko hivi vikiendelea hivi, there is no single day mwananchi wa kawaida ataenda kupata haki na mwananchi wa kawaida ataenda kupata maendeleo. Katika mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25, pale ndani Rais William Ruto alikuwa ameleta ushuru mpya wa barabarani ambao unaitwa Road Maintenance Fee, ambayo alikuwa anataka kuweza kuongeza kutoka shilingi 17 mpaka shilingi 25 kwa lita moja ya mafuta. Endapo kile kitu kingefanyiwa kazi, mafuta yangeongeza bei. Mswada wa bajeti wa Kenya wakaweza kuangalia, wakaukataa, ukatupiliwa nje kutokana na hizo new taxes. Licha ya wananchi kuweza kukataa huo mswada wa bajeti kama hiyo road maintenance fee ambayo ingeongezwa kutoka shilingi 17 mpaka shilingi 25 kwa lita moja ya mafuta, serikali ya Bwana Ruto iliweza kusonga mbele ikaimplement what we call increased road maintenance fee from 17%, yani from 17 shillings up to 25 shillings per liter. Kumaanisha kwa kila lita ya mafuta ya petroli ya diseli ambayo utanunua, shilingi 8 zitaenda kwa serikali, kitu ambacho kitafanya mafuta kuweza kuongeza bei. Kipindi ambapo Opiyo Wandayi aliweza kuingia mamlakani, hiyo road maintenance fee ilianza kufanya kazi. Wakenya wakauliza, we thought that Opiyo Wandayi akiingia mamlakani kama waziri wa mafuta, energy and petroleum, vituko kama hizo za kuongezwa kwa mafuta bei vitashuka, vitatolewa. So baada ya serikali kuweza kuongeza road maintenance fee kutoka 17 shillings up to 25 shillings per liter for every liter that you will be buying, Mkenya mmoja akaelekea kwenye mahakama akashtaki serikali akiomba mahakama izuie serikali wasiongeze road maintenance fee kutoka shilingi 17 mpaka shilingi 25 kwa lita moja ya mafuta. Kipindi ambapo huyo Mkenya aliweza kuelekea mahakamani mwenye anaitwa Jojo, something like Jojo Odhiambo, mahakama ikaweza kumsikiliza ikampea what we call conservatory order. You know, a conservatory order ni maamuzi ambayo yanatolewa mahakamani kuweza kuzuia kitu fulani kwa muda. So hiyo conservatory order ikaweza kutolewa na mahakama kuzuia serikali isije ikaanza kuongeza road maintenance fee from 17 shillings up to 25 shillings. But do you know what? George Odhiambo ameweza kuelekea mahakamani na mahakama imeweza kutoa maamuzi ambayo yameweza kuwashangaza Wakenya. The same person who petitioned the government has gone to court to withdraw that case. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya George Odhiambo akaelekea mahakamani kuomba mahakama iweze kuzuia serikali isije kaongeza road maintenance fee, it is because serikali haikukuwa imefanya what we call public participation. Haikukuwa imeweza kuwahusisha Wakenya kwenye kuongeza hiyo road maintenance fee. Hawakukuwa wamekuja kwa Wakenya wakawauliza, je, mnataka tuweze kuongeza mafuta road maintenance ama tuache?
Sasa nashangaa mpaka kipindi ambapo mahakama imeweza kusikiliza kesi ya George Odhiambo, wameweza kumpea conservatory order. The same person has gone to court and has withdrawn that case. Is someone behind that case? Is someone behind that move of withdrawing the case? Because tunaambiwa hivi, wapenzi watazamaji, motorists have been rendered helpless in their quest for the removal of the planned hike of the road maintenance levy after petitioner withdrew the case challenging it. George Odhiambo on Thursday withdrew the case challenging the levy 2 weeks after he filed the petition at the High Court of Mombasa. However, Odhiambo did not give any reason for his move. Justice Gregory Mutai approved George's request after the respondents in the case failed to oppose the petition's decision. The respondent do not oppose the withdrawal of the petition. In the circumstances, the court endorses the withdrawal. Consequently, the petition is hereby marked as withdrawn with no orders as to cost. The court file shall be closed forthwith, the judge directed. The latest development comes a fortnight after the court in Mombasa halted the government's decision to increase the levy by 8 bob from 17 shillings to 25 shillings. George Odhiambo had moved to court challenging the increase of levy. In argument, the petition claimed that no meaningful public participation was conducted. Following the petitioner's argument, the High Court suspended the increase pending the hearing and determination of the case. Unasikia wiki mbili ambazo ziliweza kupita, George aliweza kuelekea mahakamani akashtaki serikali kwamba waliweza kuongeza road maintenance fee kutoka shilingi 17 mpaka 25 without no public participation. Na sote tunaelewa kwamba kwa katiba kuna principles of the constitution ambazo zinasema kwamba principles of the constitution like public participation. Before a government does any action, it has to involve Kenyans. Na mahakama ikaweza kumsikiliza George Odhiambo, wakagundua kwamba alikuweko ama alikuwa na kesi ambayo ilikuwa na uzito. Wakapeana conservatory order ya kuweza kuzuia serikali isiongeze hizo pesa za road maintenance fee. All of a sudden George ameondoa hiyo kesi. Je, serikali iliweza kumpigia George Odhiambo simu, wakampea kitu kidogo, wakamwambia ondoe hiyo kesi? Kwa sababu katika taifa letu la Kenya ni biashara. Trust me, katika taifa letu la Kenya biashara ndizo zimeweza kujaa. Ama George Odhiambo aliweza kuondoa kesi kwa sababu mtu yetu aliweza kuchaguliwa kwa serikali. Between these two things, between these two reasons, one of them yaweze ikawa kwamba iliweza kuchochea Odhiambo akaondoa kesi mahakamani. Number one, it's either aliweza kuhongwa na serikali ndiposa akaweza kuondoa hiyo kesi, kwa sababu hiyo kesi ilikuwa na uzito. Tumeona serikali ikizuiliwa kufanya kitu chochote kwa sababu hawakuweza kuwahusisha Wakenya public participation. All of a sudden tarehe 28 George Odhiambo ameweza kuondoa kesi mahakamani with no reason. Yaweza ikawa kwamba aliweza kuhongwa. It is possible in Kenya. Yaweza ikawa kwamba George aliweza kupigiwa simu na mtu yetu akaondoa kesi, kwa sababu tunaelewa kwamba mtu ambaye alikuwa ameenda kushtakiwa hapa ni Ministry of Energy ambayo inaongozwa naye George, yani ambayo inaongozwa naye Opiyo Wandayi. Ama ni mtu yetu ndio, ama ni mtu yetu slogan ndio iliweza kufanya akaondoa ile kesi mahakamani.
Kumbuka kwamba serikali ikiongeza road maintenance fee from 17% up to, yani from 17 shillings up to 25 shillings per liter, it means that mafuta yataenda kuongeza bei, na mafuta yakiongeza bei, waendesha gari wenye magari hawataweza kukubali waweze kupata faida, yani waweze kupata hasara. Kitu ambacho watafanya ni kuongeza nauli kwa barabara. So abiria sisi wenye hatuna magari ndio tutaenda kuumia. Anything in Kenya is possible as long as serikali imetoa pesa. Ni nani ambaye atakuja kututetea? At least huyu mwanaharakati activist George Odhiambo alikuwa amefikisha kesi mahakamani na kuweza kuwapea Wakenya matumaini kwamba ile road maintenance fee itakuja kuondolewa, lakini ameondoa hiyo kesi. Je, yaweze ikawa kwamba alihongwa? What is your take? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.